Kwa unyonge.
Hawa ni ndugu zangu. Mimi nakuja mpilani kila siku, hiyo kwenye mechi ya Yanga, hiyo kwenye mechi ya Simba, hiyo timu yetu ya taifa, nakutana nao wadau wangu, tunajadili baada ya game. Sijui nianzie wapi ndugu yangu.
Hebu anzia pale unapoona kwako pana stahili.
Of course mimi kitu ambacho kinanistaabisha kwenye timu yangu ni baada ya dakika ikifika ya 65 70 timu yangu inakata upepo kabisa. Hata watani wangu waliniadhibu dakika hizo hizo. Mvua na gharika lilianza dakika ya 70 hukwenda mpaka 90.
Lakini kwa upande wenu nyinyi mashabiki kiingilio kilikuwa 3000, mmeshindwa kujitokeza siku ya leo.
Hii yote uongozi, management ya Simba walikaa chini kwa sababu watu wameisusa timu. Na timu yoyote ile inatengeneza five base kwenye swala la mashabiki. Mashabiki ili wawe na morali ni matokeo. Hakuna njia yoyote. Utapata shida sana kwenye hamasa. Shida kubwa ya hamasa ni timu kufanya vizuri. Sasa hivi Yanga hawatumii fimbo, hawatumii bakora, hawatumii kitu chochote. Sijui unanielewa brother. Wewe hapa sasa hivi hata kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000, mwananchi anakuja.
Kwa neno lako la mwisho kuelekea mechi zinazofuata.
Of course ni kazi ngumu sana ambayo mpaka sasa hivi tumejiwekea, kwa sababu asilimia kubwa mechi kama hizi kila mtu anashinda kwake. Kujiwekea target ya point 9. Kwa hiyo Simba katika mechi zile 5 6 zile, ina maana wewe 3 za nyumbani zote unatakiwa uokote point 9. Kwa hiyo mimi kwanza mpira na uheshimu. Msimu wa kwenye kombe la ilikuwa shirikisho, Simba klabu bingwa Simba alifungwa hapa na Raja Casablanca, lakini tukaenda kufanya kitu cha ajabu tukamfunga Vipers mechi zote mbili, ugenini na nyumbani. Tukaja tukamfunga Oloya tukaqualify. Lakini unajua Mwenyezi Mungu huwa hii bahati hairudishi mara mbili. Mimi naamini uongozi lazima wajitathmini mara mbili mbili kwenye shida ya Simba. Ipo kwenye nini? Kwenye fitness game. Wachezaji hawana fitness. Waangalie jinsi gani ya kuja kuweka kocha ambaye ni kocha wa viungo ambaye ni sahihi. Mimi langu ni hilo brother.
Shukrani sana.
Asante brother.